Mambo vipi? Tuko katika saloni ya GM Salon na tumekuja kumcheki mshikaji wetu hapa anaitwa Public. Of course anafanya ngoma zake nyingi na ni nzuri pia. Sasa yuko humu ndani, tumeambiwa yuko hapa, kwa tunaenda kumwangalia ndani, anafanya kitu gani, piga story mbili tatu, alafu tutakuwa fresh kinoma. Yo bana, Public, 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 mambo ni aje?
Kama kawaida ndugu yangu.
Unaona upo na kinyozi.
Nipo na kinyozi panya.
Kinyozi panya. Ana kazi nyingi huyu jamaa.
Ah, sana.
Kinyozi, dance, mwimbaji. Si unajua kama mimi mwimbaji pia jamaa.
Ah, najua na singeli yake noma sana panya.
Umesikia?
Nimesikia bwana.
Noma. Bana, Public tumekuja hapa na lengo la kuja hapa tunataka kujua mawili matatu kutokea kwako. Unaonekana una kiburi, una jeuri, una dharau, hauna nidhamu.
Ah, hayo ni maneno tu kwa sababu unajua kubishana maneno ya mtu au mtazamo wa mtu ni kitu kigumu. Mtu akiamua kusema kitu mwache aseme tu. Yeah.
Ila ukweli ni upi?
Ukweli mimi naweza nikasema sina kiburi chochote. Yeah.
Una nini?
Nadharau tu kwa yule anaonidharau.
Kwa dharau unayo.
Kwa yule anaonidharau.
Na hii tabia ya kuwasema baadhi ya wasanii wenzako, hii unafanya ili uende mjini ama unafanya kwa sababu unawarekebisha ili wakae sawa?
Tunawekana sawa, tunawekana sawa kwa sababu hakuna mtu wa kumsema akakupeleka mjini. Wote tunajitafuta tu. Yeah.
Kama unasema kwa maana wengi wanaogopa kusema ndio peke yako umejitoa kwa ajili ya kuwasemea.
Ah, mimi nasema kwa yule mtu ambaye nayemuona mimi anafaa. Kwa hiyo mambo mengine bwana tuyaache tu. Yeah.
Kuna msanii ambaye umemsema alafu hajajirekebisha mpaka leo?
Ah, sijajua ndugu yangu, bado sijafuatilia. Mimi naona bado anaendelea na mwenendo wao ule ule.
Kama kina nani na uliwaambia nini?
Unajua unaniuliza maswali ya kuchonganisha ndugu yangu.
Na sikuchanganishe. Sasa ndio tunaweka sawa.
Ah, kwa sababu unajua hawajajirekebisha kwa sababu wao wamekazia kwenye mtazamo wao.
Upi?
Kumbadilisha mtu kwenye mtazamo wake ni kitu kigumu.
Mtazamo upi?
Tuzungumzia Zenji Boy alikuwa anaimba taarabu lakini bado amekaza, anatuaminisha, acha atuaminishe, labda ipo siku tutaamini kwa kile anachokifanya.
Wewe kama msanii unaonaje?
Ah, mimi naona sawa kwa sababu yeye si ndo ameamini. Fresh, ila hamna mziki ambao unaitwa taarab. Kama ametuaminisha mziki wake anakuja nao, sawa, miaka 200 tutamwamini.
Wewe umeusikia?
Nimeusikia.
Na umeuonaje?
Ah, anajitahidi, anafanya kiuwezo wake, anajitahidi sana.
Uliwahi kumpa marekebisho yote ili ajirekebishe kae sawa?
Hajataka marekebisho, siwezi kumpa.
Naye pia anadharau kama wewe.
Ah, Zenji Boy bwana, naweza nikasema hamna.
Alikutisha?
Hajawahi kunitisha na hawezi kunitisha.
Mbona unaogopa kusema?
Ah, naona tu nimwache apambane na hali yake.
Ni mkali zaidi yako lakini.
Sidhani kwa sababu tulifanya ngoma nikamficha, sidhani kama ataweza kuwa mkali zaidi yangu. Yeah.
Alifanya, ulimshirikisha, alikushirikisha?
Ngoma ni tulishirikishwa watu wawili, ngoma ilikuwa ya Wigo Flavor. Yeah, akakimbia kwenye video. Akakimbia.
Kiuhalisia unamweza wewe.
Yaani yeye ndo aniwezi mimi sana.
Wewe unamudu. Freestyle battle unamweza.
Ah, siku hizi hatubato kwa freestyle kama vile zamani, ila tunabato kwenye ngoma. Tukishindanishwa ngoma zake na zangu, hata katika viewers nimempita hatua kubwa.
Okay.
Yeah.
Hana namba.
Ana kabisa mjini.
Kwa hiyo wewe ndo umemzidi, wewe ndo unaongoza.
Mimi siongozi, ila nimempiga gepu tu kwa upande wangu.
Kwa kumaliza, nipe list ya wasanii wako ambao wanafanya poa kwenye muziki wa hip hop.
Ah, wote wanafanya poa.
Nipe namba, fulani namba 1, fulani namba 2, fulani namba 3.
Sasa ukiniambia hivyo unakuwa unanigombanisha ndugu yangu, ila wote wanafanya poa na wote nakubali kile ambacho wanachokifanya. Yeah.
Neno moja kwa Zenji Boy.
Zenji Boy bwana akaze tu kwa kile kitu ambacho anachokiamini na azidi kutuaminisha ili tumwamini kwa kile ambacho anachokifanya. Yeah.
Cha taarab.
Yeah, cha taarabu iko ndugu yangu.
Au kuna kingine?
Hakuna kingine.
Ni taarab.
Yeah, taarab tu.
Akikwambia mkaimbe taarab utaimba?
Ah, ni business hii. Tukielewana naweza nikaimba kwa sababu ni business.
Yo, ibana ametoka kwenye kiti hichi anaitwa PUBLIC 40 na mimi nimekuja nimekaa hapa na nimekaa hapa kwa sababu nataka niweke sawa kidogo nini mazingira yake fresh kwenye nywele kama unavyoona. Kwa niko hapa kwa mwanangu. By the way anaitwa Panyula, ananiweka sawa lakini jamaa ana kazi nyingi, anaimba singeli, anapaka watu kucha kwenye rangi, I mean, anapaka watu rangi kwenye kucha zao, lakini pia huyu jamaa ni dancer, kwa hivyo niko hapa na iko sawa, lakini pia nikukumbushe kwamba baada ya hapa kinachofuata tunaenda kumcheki jamaa anaitwa Zenji Boy. Of course amezungumziwa hapa na taarab yake kama jamaa alipewa ushauri akagomba kushaurika. Kwa hivyo tutaenda kumfuata yeye Zenji Boy, tupige naye story tuweze kujua vipi ni aje ni aje ni namna gani. Kwa hiyo stay tuned, usisahau kusubscribe, kucomment na kushare Mshindo TV. Mimi naitwa Mood Plus Mood Manners, Sultan Khalifa Madman. Nyuma ya kamera alikuwa Khamis Badal. Hivyo.
Usisahau kusubscribe kwa kubonyeza maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe, lakini pia kubonyeza alama kengele ili usipitwe na stori zetu za Mshindo TV.